Hii ni Simulizi Zone. Leo tumekuletea taarifa ya kuhuzunisha inayomuhusu Babu wa LOLIONDO. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, tafadhali jiunge leo na familia ya Simulizi Zone kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante. Wengi wanamkumbuka kwa ajili ya kikombe, babu maarufu aliyeibuka mwishoni mwa mwaka 2010 na kuendelea hadi mwaka 2011. Jina lake halisi ni Ambilikile Mwaisapile, maarufu kama Babu wa LOLIONDO, mzaliwa wa jiji la Mbeya, aliyelowea LOLIONDO katika kijiji cha Samunge. Tuna taarifa mbaya kumuhusu babu huyu aliyeibuka na tiba yake ya maajabu iliyokuwa inaponya magonjwa yote sugu, likiwemo gonjwa hatari la ukimwi kwa kutumia kikombe. Mwaisapile ambaye pia alikuwa ni mchungaji wa makanisa ya Kilutheri aliibuka na kudai kuwa ameoteshwa na Mungu tiba ya magonjwa sugu kwa kuchanganya aina fulani ya mizizi ya miti na maji ya kuwanywesha wagonjwa. Kila mgonjwa alipasa kulipia shilingi 500 ambayo mchungaji huyo alidai ilikuwa ni bei iliyopangwa na Mungu. Viongozi mbalimbali wa nchi pamoja na watu maarufu walimiminika katika kijiji cha Samunge kwa ajili ya tiba ya kikombe cha babu. Sasa kwa taarifa zilizotufikia kuhusu Babu wa LOLIONDO, taarifa kutoka chanzo kinachoaminika ni kwamba alikuwa na maradhi ya mara kwa mara ambayo yamesababisha yote hayo. Japo kwa mara ya kwanza alikuwa akitumia dawa za mitishamba ila hazikumsaidia, ikabidi apelekwe hospitali. Ikumbukwe kuwa Babu wa LOLIONDO hapo kabla aliwahi kuzushiwa kifo na media hasa za Kenya na Uganda, ila hata hivyo aliendelea kupoteza umaarufu wake baada ya watu waliopewa tiba yake kufariki ikiwa waliacha dawa walizokuwa wakizitumia mwanzo kabla ya kupewa kikombe na babu. Babu aliwaaminisha kwamba kikombe chake kilikuwa kinaponya magonjwa, hivyo wagonjwa waliokuwa wanatumia dozi kama za ukimwi au za kisukari waliacha tiba hizo na kutegemea kwamba kikombe hicho kilikuwa kimewasaidia, na hivyo wengi wao walikuja kufariki baadaye. Baadaye serikali ilipiga marufuku kikombe cha babu na kuamua kufanyia utafiti ili kujiridhisha juu ya tiba aliyokuwa anaitoa Babu wa LOLIONDO, na baadaye kabisa hawakutoa taarifa na kufungia huduma ya babu. Huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama